Bwana Yesu asifiwe. Tunayo furaha sana na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo Mungu ametupatia tuweze tena kujifunza. Na Mungu akubariki kwa kuchukua nafasi hii kututazama na kutusikiliza na kujifunza yale ambayo Roho Mtakatifu amekusudia kukufundisha. Maana tunachojua ni kwamba Mungu ndio anayekufundisha wewe na sisi tunatumiwa tu na Mungu kama vyombo. Na siku ya leo tutakuwa tuna kitu kingine ambacho ni katika madarasa yetu. Hili ni darasa la kwanza na ni somo letu ambalo tunaanza kuwa nalo. Litakuwa na kichwa kinachosema ulimwengu wa nafsi. Mara nyingi sana tumejifunza habari za ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili tunaufahamu, si ulimwengu ambao tumejifunza sana, lakini tumejifunza ulimwengu wa roho sana. Mapepo yalipo, majini yalipo, malaika walipo. Mungu pia ni roho, lakini pia wewe mtu ni roho. Na ni kati ya mambo ya msingi sana ya kuyajua ni ulimwengu wa roho, kwamba wewe ni nani. Biblia inapozungumza habari ya mtu inazungumzia mtu kama roho. Biblia inasema mtu ni roho yenye nafsi ambayo inaishi ndani ya nyumba inaitwa mwili. Sasa kuna ulimwengu wa nafsi ambapo unatakiwa kujua ulimwengu huo unaishije na unafanyaje kazi. Maana la sivyo utakuwa mtu mwenye maisha ya changamoto sana usipojua jinsi ya kudili na nafsi. Jambo la kwanza, ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26 mpaka wa 28, utagundua Mungu anaanza kuiaddress nafsi kwa mara ya kwanza. Anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama na kila kitu amezungumza pale. Lakini ukifuatilia wakati wa uumbaji pale, Mungu akampulizia pumzi ya uhai mtu akawa nafsi hai. Tunachotaka kukiangalia ni ile nafsi hai. Ni nafsi hai na inakuwa hai katika kipindi gani, na ni katika kipindi gani ambapo nafsi inaweza ikawa imekufa na inafanyaje kazi. Maana watu wengi sana wanaweza wakafikiria kwamba sheria inaweza ikatawala moyo wa mtu, lakini moyo wa mtu unatakiwa utawale sheria. Ndani ya nafsi kwa kawaida kuna vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni nia, na kitu cha pili ni hisia, na kitu cha tatu ni makusudi au maamuzi. Na kwenye Biblia ukisoma utagundua nafsi kuna mahali pengine limeandikwa kama moyo, moyo au nafsi. Kitabu cha Yeremia mlango wa 17 anasema moyo ni mdanganyifu sana, tena una ugonjwa wa kufisha. Kwa hiyo ukifuatilia alichokuwa nakizungumzia, alikuwa hazungumzi habari ya moyo kama kiungo kinachopampu damu, alikuwa anazungumza moyo kama nafsi hai. Maana yake nafsi kuna wakati ni mdanganyifu sana, tena ina ugonjwa wa kufisha. Tungekuwa tunazungumzia somo la moyo, tungeenda ndani zaidi ili tujue moyo kibiblia una maana gani, kwa sababu si kila mahali alipozungumza moyo alizungumzia nafsi, na ndiyo maana kuna moyo mpaka wa nchi. Kitabu cha Yeremia hicho hicho anasema moyo wa nchi, kuna mahali anasema moyo wa nchi. Kwa hiyo kuna namna moyo inaweza ikawa inamaanisha nafsi. Kuna maeneo mengine inazungumzia habari ya asili au kiini cha jambo fulani. Sasa tunapotaka kuiangalia sisi hapa ni eneo la nafsi, kwa maana ya sisi wanadamu. Kuna mambo mawili ya kuyajua. Jambo la kwanza, tunapookoka tunaokoka roho zetu, sio miili yetu na sio nafsi zetu. Kitabu cha Yohana mlango wa 3 mstari wa 6, ukisoma Biblia inasema hivi: kilichozaliwa na mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Na ndiyo maana Yesu alichokuja kufanya, alikuja kuleta total deliverance. Alikuja kufungua vitu vyote vitatu. Alikuja kufungua mwili, alikuja kufungua nafsi, alikuja kufungua roho. Ndio maana alipokuja hakuja alafu akafa, aliishi kwanza. Procedure ya kuishi ilikuwa ni kwa ajili ya kufungua nafsi na kufungua na mwili.
Lakini kifo chake kilienda kutuokoa sisi, maana yake ilienda kuokoa roho, kwa sababu mtu sio mwili, mtu sio nafsi, mtu ni roho yenye nafsi. Kwa hiyo tunapookoka, tunapomkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, hatuendi kuokoka mwili wetu wala hatuendi kuokoka nafsi zetu, bali tunaenda kuokoka roho zetu zinakuwa saved. Biblia kitabu cha Wakorinto ukisoma, anasema maana mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya. Anazungumzia nini? Anazungumzia habari ya roho imekuwa imeokoka, imetoka kwenye shimo, imeokolewa kwenye ulimwengu wa giza, imeingizwa kwenye ulimwengu wa nuru. Sasa unabidi utofautishe mtu aliyeokoka kwa jinsi ya kumkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Haina maana kwamba nafsi yake imekuwa tayari imeokolewa. Kuna procedure zake. Tena bahati mbaya sana, mwili na roho na nafsi wokovu wake ni tofauti. Nafsi na mwili vinapookolewa vinatakiwa vibebe kitu kinachoitwa msalaba. Ndio maana Biblia inasema hivi, mtu akitaka kunifuata ajitwike msalaba wake kila siku. Anazungumzia habari ya nini? Anazungumzia nafsi. Nafsi haiwezi kuridhika. Nafsi inasulubishwa leo, lakini kuna siku chache mbele itafufuka. Kuna mtu ameokoka na amesulubisha nafsi yake na mwili wake na matendo yake, lakini ghafla baada ya muda mfupi nafsi inafufuka. Ulikuwa si mzinzi, uzinzi umewaka tena. Ulikuwa sio mwongo, uongo umetokea tena. Nini shida? Nafsi hainaga permanent change, haina mabadiliko ya kudumu. Mabadiliko ya roho ni mabadiliko ya kudumu, lakini mabadiliko ya mwili na mabadiliko ya nafsi yanabebwa, yanashikiliwa kwa maombi, yanashikiliwa kwa mbinu mbalimbali ikiwemo maombi. Jambo la pili la kujifunza, mabadiliko ya jinsi ya mwili yanatokea kama matokeo ya mabadiliko ya roho na nafsi. Kwa hiyo mwili unapobadilika, maana yake ni kwamba roho imebadilika na nafsi imebadilika. Kitabu cha Waraka wa 3 wa Yohana mlango wa 1 mstari wa 2, ukisoma pale Biblia inasema hivi, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ukisoma Biblia ya Kiingereza utanielewa vizuri. Biblia ya Kiswahili imetumia neno roho, lakini Biblia ya Kiingereza inasema hivi, and you shall prosper as your soul prosper. Anapozungumzia soul, maana yake anazungumzia kama nafsi yako ifanikiwavyo. Kuna wakati fulani huwezi kutenganisha roho yako na nafsi yako. Kwa hiyo inapotokea kwenye wakati huo, ndio maana pale ametumia neno roho badala ya kutumia neno nafsi. Kwa hiyo sasa tunapozungumzia habari ya ulimwengu wa nafsi, tunazungumzia habari ya mtu ambaye ni wa ndani, ni mtu wa ndani. Ukisoma kitabu cha Wathesalonike mlango wa 5 mstari wa 23, Biblia inasema watakase kabisa nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu, muhifadhiwe muwe kamili bila lawama hata wakati wa kuja kwake. Kwa hiyo yeye Paulo anapowaandikia Wathesalonike alikuwa anataka wajue kwamba utakaso hautakiwi tu kwenye roho, unatakiwa utakaso ule ule upite kwenye nafsi, unatakiwa utakaso ule ule upite kwenye mwili. Ndipo tunaweza tukasema sasa huyu mtu anaweza akatembea katika hii dunia. Unajua kinacholeta changamoto katika dunia hii ni nini? Problem ni watu wengi sana wanafikiri maisha yapo kama wanavyotaka. Na bahati mbaya siku hizi hata kwenye makanisa tulionayo tunafundishana mambo ya kuishi jinsi tunavyotaka. Tunamlazimisha Mungu atufanye tuweze kuishi vile tunavyotaka. Biblia inapozungumzia habari ya maisha ya mtu ni kitu very sensitive. Hautakiwi kuishi maisha unayotaka.
Unatakiwa kuishi maisha unayotakiwa kuishi, maanake ulishaandaliwa. Na bahati mbaya leo tujifunze somo la kusudi la Mungu la mtu kuumbwa. Tungekuwa tunajifunza tungeangalia habari za Yohana Mbatizaji na kifo chake. Maanake yeye aliitwa ni mtu aliaye nyikani, akisema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Lakini akatoka nyikani akaenda mjini. Kwa hiyo kifo chake kilimkuta kwa sababu aliondoka kwenye mazingira Mungu aliyompa kuishi. Yote haya ni kwa sababu gani? Hakufahamu kusudi hasa la Mungu la kuishi kwake. Kuna muda alipoteza mawasiliano, kuna muda kuna kitu kilipungua. Kwa hiyo moyo au nafsi ina nafasi kubwa sana katika maisha tulionayo wanadamu. Ndiyo maana Yesu mwenyewe mara nyingi sana ameaddress issue ya nafsi. Kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 10 mstari wa 39, Biblia inasema hivi: mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, na mwenye kuipoteza nafsi yake ataipata tena. Maana yake kuna namna nafsi ya mtu inabidi iwe treated ili iweze kuleta manufaa ya uzima wa milele, na ikiwa treated tofauti na vile Mungu alivyokusudia, utafanya utaipoteza. Ndio mtu akipenda ulimwengu basi anaipoteza nafsi yake. Mtu anayetaka kuikana ulimwengu manake anaikana pia nafsi yake, na kwa sababu anaikana nafsi yake ataipata tena, kwa sababu nafsi inafanya kazi two way and fro. Kwa maana nyingine, inachukua huku kwenye roho, inaweza ikapeleka kwenye nafsi, au ikachukua kwenye ikapeleka kwenye mwili, au ikachukua kwenye mwili ikapeleka kwenye roho. Sasa watu wengi sana maisha yao yamekontroliwa na kitu kinachoitwa mwili. Mwili manake nafsi ipo katikati. Katikati ya roho na mwili kuna nafsi. Kazi ya nafsi ni kuleta mawasiliano kati ya na roho na mwili, kwa sababu nia ya mwili ni tofauti na nia ya roho. Ukisoma kitabu cha Wagalatia mlango wa 5 utaona pale maandiko yanavyosema. Paulo anawaandikia Wagalatia anasema hivi: maana nia ya roho ni uzima wa milele, lakini nia ya mwili ni mauti. Kazi ya nafsi ni kuhakikisha kwamba wanakuwa wamepatana, roho inachotaka kinafanyika. Sasa pale ambapo mwili una nguvu kuliko roho, mapenzi ya mwili yanafanyika, na pale ambapo roho ina nguvu kuliko mwili, mapenzi ya roho yanafanyika. Ndiyo maana akasema hivi, enendeni kwa roho, nanyi kamwe hamtatimiza mapenzi au tamaa za mwili. Nini ninachotaka kutuambia? Kazi ya nafsi pale ni kutengeneza negotiation. Watu hawa wawili, mwili pamoja na roho, zipatane. Kwa sababu roho ina nguvu kuliko mwili, maana yake nafsi itabidi ibebe nia ya roho. Na roho ni nani? Roho ndio wewe. Wewe ndio roho, ndio mtu unayetusikiliza. Kuna watu wengine wanajikuta wanakata tamaa, hawajui ile tamaa yao ya mafanikio imepotelea wapi. Ni kwa sababu nafsi imepigwa, nafsi imeingizwa kwenye changamoto. Kuna mfumo mkubwa sana wa maisha ya mwanadamu ambayo umebebwa ndani ya nafsi, na ndiyo maana shetani anaufahamu mfumo huu vizuri sana, na ndiyo maana kuna baadhi ya mazingira watu wanaanza kupitia, wanahisi shetani ana nguvu kuliko wao, lakini kumbe shetani anajua tu concept chache kuhusu nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akutie nguvu pale unaponisikiliza. Lakini unaposoma habari ya nafsi sasa, utakuja kugundua nafsi katika maeneo mawili. Eneo la kwanza, nafsi ndiyo inayoamua ladha ya mambo. Jambo lolote linalotokea duniani, jambo lolote linalokupata, nafsi yako ndo inaamua hili ni jema au hili ni baya. Tunapotoka katika mbinguni, manake tunapozaliwa tunatoka mbinguni tunakuja duniani. Ni kitu gani kinafanyika pale? Nafsi nayo inaenda kuambatanishwa pamoja na mwili. Mwili, nafsi na roho vinakuwa vitu vitatu kwa pamoja. Kwa hiyo kama ni vitu vitatu kwa pamoja, nafsi inaanza kuwa na malezi. Tunachokilea sio roho, tunalea nafsi.
Nafsi inabeba kitu kinachoitwa experience. Ndiyo maana mtu aliyeumizwa moyo au aliyeumizwa nafsi anaweza akawa mtu mbaya sana baadaye, lakini asili yake sio ubaya, manake nafsi ile imekuja ikiwa very pure, ni asili yake ni nyeupe sana, lakini ilipokuja duniani ikakutana na experience mbalimbali, ikakutana na changamoto mbalimbali, haijaweza kustahimili. Kuna mambo ambayo Mungu alipotuumba hakuruhusu nafsi ilemewe nayo. Ndiyo maana kitabu cha Mathayo mlango wa 11 mstari wa 29 anasema hivi, njooni, ukianzia mstari wa 28 anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Alafu anasema hivi, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Nataka ulielewe hili neno, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Maanake inawezekana kuna muda nafsi zetu hazina kitu kinachoitwa raha, hazina hicho kitu kinachoitwa raha. Na ndiyo maana kuna mazingira fulani, changamoto zinapotokea, mioyo yetu inakuwa haraka kureact, inakuwa haraka kujibu mashambulizi ambayo mengine sio ya msingi wala hayahitaji mtu wa kujibu hayo mashambulizi. Fikiria kama unashindana na mtu ambaye hashindani na wewe. Hebu jaribu kutafakari kama unapita kwenye mazingira ambayo mtu mwingine yeyote hakuna anayeshindana. Fikiria kama wanadamu duniani wasingeshindana, uovu ungetoka wapi? Maana asili ya uovu ni moyoni, na tunapozungumzia moyo tunazungumzia nafsi. Na Biblia inapozungumzia habari, ndio maana kitabu cha Isaya mlango wa 14 na wa 13, ukipata muda unaweza ukasoma, utaona pale ambapo shetani alianza kuasi. Watu wengi sana nafikiria shetani alianza vita mbinguni. Sio kweli. Soma Biblia vizuri utaona. Biblia inaonyesha kwamba shetani yeye alichofanya, aliwaza moyoni mwake. Biblia inasema ndipo ukawaza moyoni mwako kwamba utatengeneza kiti chako cha enzi juu sana kuliko kiti chake Mungu mwenye nguvu. Lile wazo ndo Mungu akalitumia kuwa sababu ya kwamba hilo ni kosa. Ameanza kufanya uasi. Jambo la pili, ndani ya nafsi ya mtu ndipo kuna kitu kinachoitwa matendo au actions. Mwilini tuna kitu kinachoitwa acts. Tunafanya, lakini sio kwamba vilivyofanyika mwilini vimetokana na vya mwilini, vimetokana na kitu kinachoitwa nafsi. Na ndani ya nafsi ndo kuna kitu kinachoitwa meditation au tafakari au kutafakari. Kwa hiyo Mungu anapozungumzia habari ya nafsi hazungumzii kama kitu kidogo, anazungumzia kama kitu cha thamani. Ndiyo maana hata waliokuwa wanajenga mnara wa Babeli, Mungu aliwafarakanishia lugha. Shida haikuwa wao, shida ilikuwa ni nafsi zao. Na kama kanisa halitakuja kuwa delivered kwenye eneo la nafsi, ndiyo maana kitabu cha Warumi mlango wa 12 ukisoma mstari wa kwanza mpaka wa pili, ukianzia mstari wa pili pale anasema hivi, nanyi mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Kwa maana nyingine anataka kufanya mabadiliko ya nafsi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani ya nafsi ndo kuna kitu kikubwa chenye maisha ya watu. Sasa kwa mfano unaendesha gari, upo kwenye spidi ya kawaida, alafu mbele kuna mtu, na ghafla yule mtu hajaona lile gari, kwamba wewe unakuja na gari, na ghafla unapokanyaga brake haikubali, inakataa. Kwa haraka haraka wanaokutazama watasema huyu jamaa amekusudia jambo lake. Watasema huyu jamaa ameamua kusababisha ajali. Sasa ili uone kwamba hiyo ulichokifanya ni act, sio action. Action yenyewe ipo kwenye moyo wako, nia ndo inabeba action yako. Ndiyo maana Mungu yuko makini na mtu anayefikiria vibaya au anayefikiria vyema kuliko yule anayetenda vibaya na yule anayetenda vyema. Kwenye Biblia kuna mahali Yesu anasema hivi, Yule mtumwa mwingine ambaye anaambiwa, anatumwa na bwana wake kwamba nenda mahali fulani, lakini yeye anasema ndio nitaenda, alafu asiende. Alafu yule mwingine anaambiwa nenda, alafu anasema siendi, alafu anaenda. Mungu atakuwa na kibali na yupi? Mungu atakuwa na kibali na yule aliyesema siendi, lakini yakaenda. Kwa sababu gani? Mungu hatajaji matendo au jinsi yalivyojibu, atajaji kile kitu kilichoko ndani ya moyo. Watu wengi sana wanasikia sauti ya Mungu ndani yao inapowatuma kuwafanya mambo fulani fulani, lakini changamoto ni katika kufanya kazi. Nitafanyaje? Ni nini nitaenda kufanya? Unajua nafsi ni ya thamani kwa sababu gani? Imani ipo kwenye nafsi. Maisha ya mwanadamu yapo ndani ya nafsi. Kufikiri kupo kwenye nafsi. Watu wengi wanahisi akili ipo kwenye ubongo, lakini sio kweli. Akili ipo kwenye nafsi. Ndiyo maana kitabu cha Mithali nasema hivi, usimnyime mtoto wako mapigo, ukimpiga kwa fimbo hata kufa, bali utakuwa umemwokoa na kuzimu. Ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itauondoa. Manake nini? Ujinga unapofungwa ndani ya moyo wa mtoto, tunamaanisha kwamba moyo ndo umebeba ujinga. Kwa maana nyingine, akili ipo ndani ya moyo. Tunapotumia fimbo, tunaenda kuvuruga ule ujinga ili tuiache huru akili. Ndiyo maana Biblia inazungumzia habari ya akili kwenye maeneo mengi. Nimekutajia vitu vichache tu ambavyo vinapatikana ndani ya nafsi, lakini akili pia inapatikana ndani ya nafsi. Sasa fikiria kama mtumishi wa Mungu au kama mtu unayemwamini Mungu. Kukata tamaa kupo ndani ya nafsi. Kuamini kuko ndani ya nafsi. Kuwa na matumaini kuko ndani ya nafsi. Watu wengi sana leo wamekata tamaa. Kuna baadhi ya mambo wamepita imewalazimu wakate tamaa. Biblia inasema hivi, kitabu cha Habakuki ukisoma pia kitabu cha Warumi, ukisoma pia kitabu cha Waebrania, anazungumza kile kile kitu, anasema maana mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa maana nyingine, ili mtu qualification mojawapo ya kuwa mwenye haki ni kuishi kwa imani. Sasa ukisoma kitabu cha Mithali mlango wa 24 mstari wa 16, Biblia inasema hivi, mwenye haki ajapoanguka mara saba atasimama tena. Sasa fikiria kanisa lilipo, watu wengi sana ndani ya kanisa wamekata tamaa. Kuna mtu anafanya dhambi ile ile, anafanya dhambi ile ile, anakosea pale pale, alafu anafikiria kukata tamaa. Biblia inasema hivi, mwenye haki ataanguka mara saba, lakini pamoja na kwamba ataanguka mara saba, bado ni mwenye haki na atasimama tena. Kinachompa kuwa mwenye haki sio kuwa mtakatifu, ni kule kusimama tena. Maanake ile kitu ya kusimama tena haitokei tu, inatokana na nini? Inatokana na kwamba huyu mtu ni mwenye haki. Na haki inatokana na nini? Ukisoma kitabu cha Warumi mlango wa 10 mstari wa 10 utaona anasema hivi, maana kwa moyo mtu huamini na kupata haki, kwa kinywa mtu hukiri kupata wokovu. Hatuna haki kwa sababu tuna matendo mema. Tuna haki kwa sababu Kristo yuko ndani yetu. Hatuingii mbinguni kwa sababu tumetenda matendo mazuri. Tunaingia mbinguni kwa sababu Kristo yuko ndani yetu. Tunapoondoa knowledge ya Kristo kufa msalabani kwenye mioyo ya watu wengine, tunapoteza kusudi la Mungu la msalaba. Maana Biblia inasema hivi kwenye kitabu kile cha Warumi, nadhani nasema neno la msalaba kwao wanaoamini ni nguvu za Mungu, lakini kwa wale wanaopotea ni upumbavu. Tunapoondoa neno la msalaba na tunataka watu waokolewe, bado hatuleti kile kitu Mungu alichokitaka kikae ndani ya mfumo wa kanisa ambao Mungu aliokusudia. Umepita kwenye changamoto. Biblia inasema hivi, nijapopita katikati ya moto nitakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu anasema hivi, ingawa utapita kwenye moto, utapita kwenye maji yanayogharikisha. Kitabu cha Isaya mlango wa 41 mstari wa 21. Utapita kwenye moto, kwenye maji mengi, lakini hata kama utapita huko, mimi niko pamoja na wewe. Kwa hiyo kupita Ni maamuzi kabisa ya Mungu aliyoyakusudia. Usije ukaomba Mungu asikupitishe kwenye moto tu kwa sababu moto unaunguza. Maana kupita ni moja kati ya njia za kwako za kufika unakotakiwa kufika. Sasa nashangaa ni kwa nini unafika mahali unakata tamaa, unashindwa kusogea hatua, manake nafsi yako imeingia kwenye attack. Kuna mtu amekushinda kwenye nafsi. Kuna mambo yamekuwa magumu nafsini mwako. Ndio maana Yesu anasema hivi, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Maana kinachokatisha tamaa mioyo ya watu ni mizigo, ni nira walizo nazo. Anafanya hiki kitu hakifanikiwi, anaanzisha kabiashara fulani hakasogei, anafikiria ni kitu tu cha kawaida. Angalia nafsi yako, kuna vitu pia umebeba, kuna mizigo mingi umebeba. Na Mungu anapokutazama katika level hiyo, anatazama kama yeye ndo msaada pekee wa kukusaidia. Sasa usipojua kwamba nafsi yako inatakiwa ibebe kitu cha kimungu kabisa, ili ufike mahali usogee hatua, utanue mipaka yako ya kiumiliki, ni kitu kigumu sana. Kumbuka hichi kitu, usisahau. Unapotawala kitu usichokimiliki kitakutesa na haitawezekana. Na unapomiliki kitu usichokitawala haina maana, ni bora ukiache. Kumbuka, usije ukasahau hata siku moja. Hakikisha kwamba unachokitawala unakimiliki na unachokimiliki unakitawala. Maana ukikitawala kitu usichokimiliki utateseka sana, na ukikimiliki kitu usichokitawala hakina maana, hakikusaidii, hauwezi kuvuka. Na ndio maana Mungu katika kitabu cha Mwanzo aliacha kitu kimoja kinaitwa kutawala na kumiliki. Biblia inasema hivi, mkatawale samaki wa baharini. Nini kingine? Mkamiliki. Kuna vitu viwili tu tulivyo navyo. Unaposhindwa kudili na hivi vitu, tayari umepotea kwenye system. Kwa hiyo hakikisha kwamba nafsi yako inakaa mahali pazuri kabisa, ili uweze kufika mahali uone matunda ya kuwa na Mungu, ili uweze kufika mahali uanze kufurahia kuwa na Mungu. Unajua watu wengi sana siku hizi wanaenda kanisani kwa ajili ya kujiokoa, kwa sababu Mungu saizi amekuwa Mungu kwa sababu ni Mwokozi. Mungu ni Mwokozi. Watu wanamwamini Mungu kwa sababu ni Mwokozi, hawamwamini Mungu kwa sababu ni Mungu. Kwa hiyo Mungu asipowaokoa hawana tena tumaini kwa Mungu. Biblia inasema hivi, Danieli na Meshaki na Shadraka na Abednego walipokuwa wanaelekea kuingizwa kwenye tanuru la moto, soma Biblia inavyosema, walimjibu mfalme kwamba hata kama Mungu tunayemwamini asipotuokoa, bado hatutasujudu kwenye sanamu ya mfalme. Hiyo ni imani, levo yake ya imani imefika mahali pazuri, haogopi kitu chochote. Sasa siku hizi watu wengi sana wanamwamini Mungu kwa sababu ni Mwokozi, hawamwamini Mungu kwa sababu ni Mungu wao, wanamwamini Mungu kwa sababu ni Mwokozi. Mifumo ya maisha imevurugwa kwa sababu Mungu ameanza kuchukuliwa kama kitu fulani kinachotakiwa kutokea wakati wa majaribu na shida. Mungu anapotutazama anatafuta kanisa liwe kwenye position ya kumwamini Mungu katika level inayotakiwa, ya kumuona Mungu ni Mungu hata kama hajakuvusha kwenye hali ulionayo, hata kama hajakupitisha kwenye hiyo shida na changamoto ulionayo. Ni kweli unaumwa sawa, lakini hata kama Mungu hajakuvusha hapo ulipo, bado yeye ni Mungu. Na yote inatokana na nini? Nafsi yako ikijiposition mahali pazuri. Unajua kuona kwetu kunabadilika kulingana na tulivyokaa. Nikikaa nimeangalia nyuma, nitaona vya nyuma, kwa sababu nafsi yangu ndipo inapotazama. Sasa unapolitazama kanisa, changamoto kubwa, nafsi zao zimeanza kutafakari mafanikio. Mungu hajawekwa kwenye senta ya kuabudiwa kama Mungu, amewekwa kama senta ya kuabudiwa ili yabariki. Unajua, unapomshukuru Mungu kwa sababu ndani ya shukrani kuna maongezeko, hautapata maongezeko. Kwa sababu gani? Inabidi ushukuru kwa sababu umeridhika, ndipo Mungu ataachilia maongezeko. Maongezeko katika maisha ya mwanadamu, hasa anayemtegemea Mungu au anayemwamini Mungu, haupo kawaida, hauendi sawa na watu wengine.
Kuna vitu lazima vizingatiwe na kuna mfumo wa taratibu na wa sheria. Huko mbele tunapoendelea tutajifunza somo, tutaendelea hichi kisomo, tutaendelea kuligawanya kipande kingine. Kuna athari za moyo uliobeba imani ya miungu mingine. Kuna athari zake. Katika kitabu cha Zaburi, mtumishi wa Mungu Daudi anasema hivi: E Mungu, niumbie moyo safi, ufanye upya moyo uliotulia ndani yangu. Anachotafuta ni nini? Ni matengenezo ya moyo, matengenezo ya ndani, nafsi yake iwe pure, iwe imegeuzwa, iwe ina kitu cha kimungu ndani. Sasa kama Daudi analitambua hilo jambo, na ukisoma mbele anasema hivi, na roho yako usiniondolee, roho yako mtakatifu usiniondolee. Anachotaka kumaanisha ni nini? Ni kama vile Yesu alivyosema kwenye kitabu cha Mathayo, anasema hivi, heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Bwana. Lakini kwa kawaida hakuna mtu anayeweza kukaa kwenye usafi wa moyo kama Roho Mtakatifu mwenyewe hajatulia ndani yake. Kwa hiyo ndio maana Daudi anasema hivi, unifanye upya moyo wangu uliotulia ndani yangu, na roho yako mtakatifu usiniondolee. Kwa nini? Kwa sababu kazi ya Roho Mtakatifu ni kufanya ule moyo uwe katika hali ya usafi. Kwa hiyo nafsi ya mtu na matengenezo yake inatumia vitu fulani. Haiko kama roho unapokiri tu kwamba Yesu ni Bwana tayari imekuwa saved. Kuna vitu fulani lazima viendelee kufanyika. Ndio maana kitabu cha Mathayo ukisoma vizuri utaona anazungumza habari ya wokovu. Mathayo 16 mlango wa 26 anasema mtu atafaidiwa nini akipata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Nafsi ya mtu inaenda kinyume na ulimwengu wote. Kwa kawaida mtu anayetaka kuwin soul lazima aende kinyume na ulimwengu. Anayetaka kushinda kuipata nafsi lazima akubali kukataa ulimwengu. Leo hii kuna baadhi ya mambo yametokea, na huko mbele tunamwomba Mungu atusaidie. Tutakuwa na somo zuri lenye kichwa kinachosema roho zidanganyazo. Maana watu wengi saizi wameingia kwenye mfumo wa kudanganywa. Kumbuka neno la Mungu linasema vibaraka za Mungu hutajirisha, wala hachanganyi huzuni pamoja nayo. Watu wengi siku hizi wanachangamkia tu mafanikio ya haraka haraka kwa sababu tu wanataka kufanikiwa haraka haraka. Kimsingi nafsi inapenda sana kupata taarifa za mafanikio na taarifa zinazoihusu nafsi na mwili kwa mfumo wa kawaida. Lakini Mungu anapotazama hataki kulitazama kanisa kama kitu kidogo sana kinachotegemea mafanikio ndio kimwabudu Mungu. Naenda kwenye makanisa mengi utaona wanaoenda kanisani sio kwamba wanamtafuta Mungu sana, wanatafuta mafanikio. Kumbuka kuna muda hata we mwenyewe unakumbuka waga unaomba kwa sababu unaogopa usiku utakaliwa. Sasa ukiona bado una level ya namna hiyo, manake bado kiwango chako cha kumwamini Mungu hakijafika katika ukamilifu wa imani. Maana hatumwamini Mungu kwa sababu Mungu tusipomwamini tutakufa. Tunamwamini Mungu kwa sababu yeye ni Mungu, na ndio maana last level of faith ni kufahamu. Ndio maana katika kitabu cha Ibrania inasema hivi, maana kwa imani twafahamu. Ufahamu unaotokana na imani na imani inayotokana na ufahamu ni vitu viwili tofauti. Sasa kanisa leo lipo kwenye level ya kwanza ya kuamini tu, linamwamini Mungu tu. Halijafika mahali likamuona Mungu kama Mungu, hata kama hajaniponya, hata kama leo nimelala njaa, hata kama bado nina shida. Na hii shida inatokana na nini? Nafsi zao hazijabeba kitu cha kimungu. Ndio maana Paulo anawaambia Warumi, Bwana mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Na natamani uje unielewe hichi kitu ninachotaka kukuambia. Najua si kitu chepesi sana. Kumbuka, nafsi inakula, roho inakula, mwili unakula. Roho inakula neno la Mungu, ndipo inakuwa imeimarika, inakuwa na ujasiri na inakuwa very strong. Nafsi pia inakula. Inakula nini? Inakula kusikia, inakula kuona, inakula kusema. Ndiyo nafsi inayokula.
Nafsi inakula vitu vitatu. Lakini pia mwili unakula chakula tunachokula kama kawaida. Kama unakula ugali, unakula makande, unakula vyakula vya aina mbalimbali according to level of your money. Sasa kama nafsi inakula, kinachosababisha nafsi inakuwa tofauti ni nini? Ni vile vyakula inavyokula. Kwa hiyo kama nafsi yako imekula sana mambo fulani ya ovyo ovyo, kumbuka hichi kitu, sije ukasahau. Haiwezekani ukawa unaangalia picha za utupu alafu ukataka uwe free from adultery. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa sababu mfumo wa kiroho unategemeana na kitu. Nafsi yako imekula nini? Nimerudia tena hapa. Nafsi inakula vitu vitatu. Inakula kusikia, inakula kuona, inakula kusema. Kwa hiyo kwa kadiri unavyosema unailisha nafsi yako, na inategemea na unasema nini. Na ndio maana kitabu cha Waebrania inasema, maana mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Huko mbele tutakuwa na episode nyingine ambayo itakuwa inazungumzia habari ya tabia na nafsi ya mtu, kwa sababu nafsi ya mtu ndio inabeba tabia ya mtu. Tunapofungua mtu kutoka kwenye tabia fulani, tunatakiwa tuwe tuna uhakika kwamba nafsi yake imeshakuwa transformed. Kama nafsi yake bado iko pale pale, hatujamfungua bado, ila amepumzika. Okay, kama unafikiria wokovu ni kuokoka roho yako, unatakiwa uokoke roho yako, alafu baada ya kuokoka ufe. Sasa kwa nini tunajifunza ulimwengu wa nafsi? Ni kwa sababu ya mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, unapookoka haufi wakati huo huo, unatakiwa uendelee kubaki duniani ulete matunda ya kiroho. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, mfumo wa maisha ya kiroho unatakiwa uwe operated kwa jinsi ya kiroho, na ulimwengu wa nafsi unafanya kazi zaidi sana katika ulimwengu wa mwili. Kumbuka kwamba nafsi yako inapokula vyakula vya kimwili zaidi, mwili unakuwa na nguvu, na nafsi yako inapokula vyakula vya kiroho zaidi, inakuwa ya kiroho. Kwa hiyo mfumo mzima wa maisha hauendi kama kawaida au kama jinsi tunavyotaka. Lazima uangalie. Kuna mtu mwingine analalamika kwamba hapa mbona sikupanga kupita na pale sikupanga kupita, lakini fikiria kwanza, kuna mambo umeyaruhusu mwenyewe kupitia nafsi yako. Kuna mambo umeyaruhusu mwenyewe kupitia mawazo yako. Kumbuka nafsi ndio inabeba mawazo. Kumbuka kufikiri kwako kupo ndani ya nafsi. Usipojua sasa jinsi ya kudili na nafsi katika mfumo wa kiroho na mfumo unaotakiwa, bado hujaiokoa nafsi yako. Utaendelea kustruggle maeneo uliyo struggle. Utaendelea kupata shida maeneo uliyopata shida. Kwa popote pale unapopitia, kumbuka kwamba wewe ndio sababu. Na mtu yeyote aliye makini hana wa kumlaumu, anajilaumu yeye. Kwa sababu kuna mazingira fulani unaweza ukagundua watu wengi sana wanaweza kupata watu wa kuwalaumu. Vijana wengi siku hizi hawana kazi, na wanaomlaumu wanalaumu nini? Wanalaumu serikali ya Tanzania, wanalaumu wazazi labda hawakunisomesha, wanalaumu labda maisha yangu, mimi ningekuwa mbali sana, mimi acha kabisa, mimi ningekuwa mbali. Lakini kumbuka kwamba si kwa sababu ya wazazi, si kwa sababu ya nchi ya Tanzania, si kwa sababu ya vitu vyovyote. Mtu yeyote anayeomba na mtu mwenye imani kwa Mungu hana wa kumlaumu. Kwa kama una bado na roho ya kulaumu, manake bado kuna kitu kinamisi kwenye nafsi yako. Unawaona wengine wamebaki kwenye kuwa sababu, wao ndo sababu, yani isingekuwa yule, isingekuwa fulani, isingekuwa fulani, bado kuna shida mahali. Mungu akusaidie sana, na ni maombi yetu kwamba Mungu akupe macho yafunguke angalau uanze kuona level ya nafsi yako na vitu unavyovilisha kwenye nafsi yako. Maana kuna watu wengine wanakula miziki fulani fulani ambayo inaenda kudili na nafsi na inavuruga mfumo wa kufikiri. Kumbuka hichi kitu, chochote unachokiona Utakifikiria, na kwa sababu utakifikiria, chochote utakachokifikiria utakifanya. Chochote kile utakachokifikiria lazima ukifanye. Huu ndo mfumo ulivyo mgumu, mfumo wa nafsi. Lazima unachokifikiria ukifanye, ni lazima. Kwa Mungu akutie nguvu sana uweze kuchagua vitu vya kufanya, vitu vya kufikiri, vitu vya kuwaza, vitu vya kusema, vitu vya kusikiliza.